Hizo hataki zote unazoziona, kwa sababu kuna kipindi ya baada ya mimi kutoka, unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza, na mimi naelewa huu ni mziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa simindigi akizungumza hivi akifanya hivi si nini, nikijiita si teacher jiita si lecture ni fresh, kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio? Wote tunatafuta riziki, si wote ni watoto wa kiume, wote tuna familia. Maisha mamangu mimi na maisha mamake Rayvanny yale yale tu, wote wanaishi vijijini, sisi tuko tu mjini hapa, mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye ana mtoto and all that. Kuna safari ndefu, sisi bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh ana noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh ana noma. Ndo chanzo cha kuto kuivulisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini, kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa kuwa maadui. Ushakuwa na kuwa maadui, ushakuwa na kuwa maadui matatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile ya kina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuataki, wanataka kutuonea.
Kabisa.
Hata wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Unajua wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi jitahidi, kuna baadhi ya vitu yaani ukiongea ile kama uhalisia uli na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni hivyo kwa A to Z, kosa la huyo kijana. Hamna Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti, sisi hatujui na nani Ricardo Banki. Utaona sasa kosa ni kosa gani hapo?
Sasa Ricardo Banki.
Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Ila ufanyaje? Sisi hatujui. Haya, kosa lingine, yeye mwenzake tumeenda na gari naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kapunguzia hapo safiri manake
Sige.
kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Ilikuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela kolabo mlilipa? Ipi? Mlilipa hela kolabo ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baada akafanyaje? Dogo akaondoka. Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Sisi jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic hatuna. Hiyo mimi ndugu yangu utaongea hiyo mbele ya safari, yani itakuja hiyo, itakuja kuongea mbele ya safari, yani hiyo itakuja kugombana, lakini itakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza kawa na miausho yake, anaweza kawa na usenge wake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi.
Doni kaniambiaje? Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, kaniambia mwanangu, huyu ashikiki, huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote, kijana ashikiki. Kila sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko, ndugu yangu, topic ni hiyo. Yaani hapa watu wamekaa kama bwana version mpya ni sasa, ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu wameviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu nikwambie, yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti, anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini Wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti tena bwaga. Ila badadi hiyo bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosifosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Imeshika kitu hichi baba. Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili yako.
Hii voice note ina dakika 40. Si umeelewa? Dakika 40. Ina maana ni vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka 3 sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yupo at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu nilikuwa hasa mtu anaongea na wewe ana feel sorry, yani anajisikia vibaya, alafu kwa nini unavujisha voice note yake? Ila nimeamua leo watu waisikie. Kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya na siku zote natengenezwa mazingira ya kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku. Okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa namlipa yeye mshahara, kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumza mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wanazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua, mimi leo ningekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane?